Dada, habari yako?
Salama.
Unaitwa nani?
Neina.
Sema asante kukutana na tajiri Kipilau.
Asante kwa kufahamu.
Nimetokea kukupenda. Mimi nahitaji kukuoa.
Si kuniona leo tunataka kunioa?
Watu wanakutana msibani wanapendana, itakuwa sisi kwenye amani hapa.
Ai, sawa.
Niamini bwana. Kwa hiyo ukishapandisha sasa, umesikia, ukishapandisha unakunja kulia. Nyumba ya kwanza, nyumba ya pili ndo kwa mzee Mshamu. Ukifika pale tukuulizia tunatoka kwa mzee Mshamu pale.
Wewe kaka wewe, usiniambie unataka kunioa wewe. Sasa hivi.
Mimi nimekutongoza wewe tena? Kwa kuulizia kwa mzee Mshamu nimekutongoza.
Unajichosha bure. Nikikunja ukikunja kitu gani? Una umalaya wako ulokosa hela we. Unadhani kuna mwanamke wa bure sasa hivi? Shoga yangu unavyomuona hapo. Ana hela huyo, muongo. Mimi kwanza ndo mkewe unavyoniona. Huyo ana hela hapa nilipo namlisha namvesha hapo. Hivyo viatu alivyovaa nimenunua mimi. Unavyoniona. Sasa nisikize nikwambie. Kafanya kitu cha maana tu kuja kutongoza kwa sababu mimi mwenyewe hapa nilipo mtaa mzima wamenichoka na ukorofi hatari. Shoga yangu nataka mtu ambaye nitaeka naye bifu. Na ukiolewa tunakuja kukaa nyumba hii moja. Wewe uani, mimi nyumba kubwa. Kinachoendelea sasa, ukiniona nimeanika nguo unatoka kule nyuma unakuja kutoa minguo unatupa chini. Tuzibuane nikufirigise vizuri maana mimi nyembe. Mara ya mwisho kumpiga mtu nyembe sikumbuki lini. Maana nimekutamani chini na hii ngozi yako. Shogangu olewa. Olewa nina kulalua nyembe mpaka unashangaa. Yaani ukinikuta nimepika basi chukua michumvi ongeza na kwambia nitakuzibua hatari. Nakutaka hatari. Tena ukija kuolewa mimi ndo za kizembe zembe sitaki. Eti mpole dada sio nini, mimi sijazaliwa naye tumbo moja ndio maana tunachangia mume. Sasa nisikize nikwambie, ukija ugomvi na yani asubuhi ugomvi, mchana ugomvi, jioni ugomvi. Huyu bwana akirudi tunahakikisha hakuna kulala. Kila muda kutugombelezea sisi. Kwenye zamu yako aje. Akija kwangu unakuja kufanya fujo. Akija kwako kitaki kingia na tunavunja mlango ngumi. Upo? Olewa shoga yangu.
Samahani dada, usikubali nikuoe mke wangu chizi. Tuondoke mke wangu.
Unakubali shoga yangu.
Haya twende tena. Ndio nini sasa na wewe ushazeeka?
Eh?
Ah.